Buku. Ye, ukiwa na buku toka na ungo. Wale wa ndizi. Ye, ukiwa na buku toka na ungo. Ukiwa na shilingi 2000 toka na beseni. Ukiwa na shilingi 3000 toka na jaba. Ukiwa na shilingi 4000 ye, hapo toka na libonge la beseni na majaba na kila kitu. Ye jamani, toka na ungo, toka na ungo kwa na buku. Ukiwa na shilingi 4000 toka na pipa. Wale wa ndizi, wale wa ndizi, ukiwa na buku yako toka na ungo. Ukiwa na buku mbili yako toka na beseni. Ukiwa na shilingi 3000 toka na jaba. Ukiwa na shilingi zako 4000 toka na pipa. Wale wa ndizi, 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 pata ndizi zako za Bukoba, pata ndizi zako za Bukoba. Ukiwa na shilingi 1000 toka na ungo. Ukiwa na shilingi 2000 toka na beseni. Ukiwa na shilingi zako 3000 toka na jaba. Lakini ukiwa na shilingi zako 4000 toka na pipa. Wale wa ndizi, wale wa ndizi, inapita hiyo. Wale wa ndizi, mama ndizi jamani, mama unaziona hata kidogo. Wale wa ndizi, wale wa ndizi, wale wa ndizi, toka nje tukupatie ndizi. Ukiwa na buku toka na ungo. Ukiwa na shilingi 2000 toka na beseni. Ae dada,
Kaka ndizi. Kaka ndizi.
imepigwa no linda. Ye, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ndizi mnauzaje?
Buku buku tu, ukiwa na ungo kama huu hapa.
Naomba 1000.
Asante. Ye wale wa ndizi, ye wale wa ndizi, wale wa ndizi,
Nyongeza.
wale wa ndizi.
Asante.
Asante sana.
Siku njema.
Tedi, basi nisikilize kwanza.
Niache, nakwambia niache Sabrina, niache.
Naomba univumilie hizi siku mbili, mume wangu atanipa hela nitakupa.
Hizi siku mbili mwanaume wako atanipatia pesa za kukupa. Wewe mwanaume suruali atanipa nini mimi? Ashazoea kukupa wewe uchafu wako. Mimi atanipa nini wewe? Atanipa nini? Mmezoea kukopa na kuvaa vijora msipoweza kuvilipa. Sabrina. Mimi ndio epi sizulumiki, umesikia? Nachotaka pesa yangu, sileti masiara. Cheza na mwili wangu lakini sio pesa yangu.
Lakini unajua kabisa hii pasi sio ya kwangu na wifi wangu mwenyewe ana mdomo, nitaishi kwa amani kweli humu ndani?
Mimi wewe hofu yako ananihusu nini? Ananihusu nini Sabrina? Ananihusu kwenye mali yangu mimi? Pesa yangu. Sabrina, cheza na mwili wangu, sio pesa, umenisikia? Nakupa siku hizi tatu, siku tatu. Usipoileta hiyo pesa yangu, hii pasi naenda kuibwenga. Naenda kuibwenga vizuri, narudisha pesa. Umenielewa?
Si ungeongea tu na mwenzio mkaelewana yakaisha.
Tuongee nini na wewe? Kijusi. Uneng'aa kwa losheni za 2000. Nitaongea nini na nyie mnielewe nyie? Unachukuliaje sasa? Mmezoea kuvaa vya bure msivyoweza kuvilipa, si ndio eh? Unachukulia simple eh? Mimi najua kuitafuta pesa bwana. Umenielewa? Na kwenda kudanga na midango yangu yote na chana misamba unavyoniona. Najua kuitafuta pesa vilivyo. Nachotaka changu mama. Sija kuuza sura kwenu. Kama nyie mmezoea kula kwa shikamo, kulala kwa maraba, kuamka kwa bisibisi, sio kwangu. Mimi fighter bwana. Mjini nimekuja kutafuta pesa. Sijaja kuwatafutia hao wanalao hoyo wana kazi kukopa vijora vyangu pasipo malipo. Umenielewa? Kaeni muongeane wenyewe majingamizi. Nitafutie pesa yangu. Pasipo pesa yangu sina shida na pasi mimi. Navaa narizika. Najua kuitafuta pesa, kuichania misamba. Umenielewa? Nachotaka pesa yangu. Basi mkichelewa naibwenga. Mafijusi wakubwa nyie.
Na huu mcharuko wangu ninavyoujua huu, ukija hapa huyu mkosa nyama wangu huyu. Hey.
Mamangu mimi huyo. Mashallah. Unajua babangu hakukosea kukuoa. Yaani unajua mamangu wewe ni mzuri.
Naomba ishie hapo hapo. Halafu yani toka jana saa hizi asubuhi saa 3 ndo unakuja hapa. Ulikuwa wapi?
Ah, sasa ndo nimekuelewa. Kumbe shida ni hiyo mamangu. Kwa maana hiyo mama umesahau jana nilikwambia naenda kwenye harusi kwa kina Fatuma. Ulisahau kabisa? Hivi ninavyokuambia shogangu tumekesha. Visingeli mama ni hapa. Hivi ninavyokuambia Fatuma nimemwacha kalala. Yaani kulikuwa ni heka heka mtindo mmoja. Kilichonileta hapa sasa. Nguo zangu za ukumbini na pasi nimemaliza. Hapo yani nakwambia na harusi yenyewe ni saa 7. Pasi ya Fatuma nakwambia ni ya mamkaa yale. Sasa iniunguzie mimi kidera changu nishindwe kwenda harusini na usu. Vipi tena mamangu? Mbona tena Kulikoni tena mama? Mbona tena Unataka unikataze nisiende harusini?
Kukataza wewe ndaweza.
Mmeshaniharibia pasi yangu mama.
Huyo ifi yako huyo kaenda huko kakopa kijola 25,000. Mwenye kijola kaja hapa kadai 25,000 yake hamna, kabeba pasi yako kaondoka nayo.
Yaani pasi yangu mimi. Mama, yani pasi yangu mimi inaingilianaje na kijora cha huyo bibi? Yaani akakope kijora, achukue pasi yangu mimi abadilishane na kijora. Pasi ya H kuku mimi nimenunua mwenyewe kwa pesa yangu, abadilisha apeleke kwenye kijora. Mama sitokaa nikaelewa. Yaani mama sielewi. Pasi yangu nimenunua na hela yangu, yeye kauzia kijora ka Yaani mama sitoelewa. Yaani mimi mama Mungu wangu. Yaani sielewi, mama sielewi. Yaani ninachokihitaji hapa ni pasi. Nimekwambia hivi mama, harusi ni saa 7, pasi yangu saizi haipo humu ndani. Naendaje? Fatuma mwenyewe limpasi lake la mkaa. Akaniunguzia kijora changu mimi nitavaa nini? Sasa nasema hivi pasi yangu naitaka. Tena huyo unayeniambia sijui wifi, simuiti wifi. Anaitwa wifi. Wewe wifi! Sabrina! Wa cockroach! Wewe nakutaka huku nje. Pasi yangu. Naendaje harusini?
Abe.
Shoga yangu mimi. Sina maneno mengi. Habari zote nimezipata kwa mama. Ubuyu. Tena ule wenye chenga chenga. Nimezipata hapa. Pasi yangu umepeleka kwenye kijora. Ulipokopa wewe na shida zako. Sasa mimi sina maneno. Nasema hivi, harusi ni saa 7 mchana. Jua la alama. Pasi yangu haijafika hapa. Nakupa lisaa hili limoja. Pasi yangu naitaka hapa. Sina maneno mengi, nadhani unanijua vizuri H kuku mimi. Tena hujawahi ambiwa, unaonaga kwa macho yako mawili. Nilidanga nikapata pasi. Sitaki makelele na wewe wala sitaki nini. Nataka pasi yangu.
Mimi nilizaa mwenzenu. Mimi nilizaa. Hivi ni mtoto wangu kweli jamani? Au alinibadilishia hospitali? Lakini hapana. Mbona kale kakichwa kake ni kama kababa yangu kabisa, mzee Taufiki. Copyright kabisa.
Jamani, mtoto utazani wa dawa huyu. Ka! Hey, hapana. Lakini wala sikumbuki mimi kama nilikunywa dawa. Aka. Unaenda wapi sasa hizi?
Naenda kutafuta hela.
Unaenda kutafuta hela. Unaenda kutafuta hela. Sasa hizi unaenda kutafuta hela, unaenda kutafutia wapi? Jamani, hapana isi. Yote haya kwa ajili ya huyu mwanangu huyu, huyu mkosa nyama wangu huyu. Hapana.
Mimi naona huu mji ushanishinda.
Unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Naona kile tunachokifanya tunafeli.
Na basi, kwa nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Kwa imani yangu mimi, naamini ya kwamba kila jambo lina wakati wake. Na kwa mwanaume ni dhambi kubwa sana kukata tamaa. Na mimi riziki yangu mimi na ya kwako ipo. Ina maana huyu Mungu saa God iko siku tu kwa harakati hizi ambazo tunazifanya atakuja kutubless na mambo yanakwenda sawa kabisa. Sasa unachokifanya wewe utakuwa unakosea na utakuwa unakufuru katika hilo. Tujipe moyo, iko siku tutashinda tu.
Yaani kwa yote hapo uliongea, mimi sijafikiana nayo kabisa. Mimi ninachoona labda hapa tugawane tu hizo ndizi. Mimi kesho narudi zangu kijijini.
Sasa basi, sawa. Yaani wewe katika maisha yangu mimi, wewe ni kama miguu yangu. Ina maana ninavyotembea ni kwa sababu yako wewe. Sasa unavyoondoka na kwenda kijijini, ina maana umenikata miguu, nitashindwa kutembea mimi hapa mjini. Wewe ndo una mtaji. Sina vizuri? Wewe ndo mwenye mtaji. Hizi bukubuku ambazo napata hapa kila siku, japo ni vidogo, lakini inaonekana na mimi nafanya nahangaika. Napeleka nyumbani na mimi kidogo najitanua, naonekana mwanaume, hata kama ni buku kwa siku tunapata. Lakini siku ambapo sasa unavyoondoka, ina maana mimi nitafanya nini? Nitakosa hata hiyo buku kupeleka nyumbani. Nitaishije? Na mimi sina mtaji na kutegemea wewe. Eh?
Yaani mimi nakwambiaje? Yaani mimi yeyote unayoongea kwangu mimi hayana maana. Mimi ninachoona cha msingi hapa ni kugawana hizi ndizi, kila mmoja angalia maisha yake. Na mimi kesho asubuhi naondoka zangu.
Kaka ndizi. Hello, toli liko wapi?
Ah, nimeshamaliza, nimefunga, rudi nyumbani.
Sasa leo nitakula nini? Wakati nimekaa muda wote na wasubiri nyie mpite ili ninunue ndizi.
Hebu sawa. Njoo nikuuzie hizi hapa za nyumbani kwako. Yeah. Jamani kwema?
Mimi nataka ndizi za buku tu. Hizo zinauza wapi za buku?
Ah, hizi buku mbili sio ndizi nyingi kabisa za
Mbona mkioga na beseni jamani na kile kitoroli chenu mnakupiga mnaniuzia ndizi za 2000 nyingi, ila hizo za buku tu.
Hata kama tukiwa na ngoja kwanza, hata kama wao tukiwa na nini na troli letu, hizi zinatoka 2,000. Sasa sikiliza. Kwa sababu umekuwa mzuri mzuri kidogo, umenihamasisha. Kwa mimi nikupe zote hizi kwa buku. Sawa?
Asante.
Au sio? Na sasa kwa sababu una huu mfuko, usirudi nao. Kwa mimi nikubless na huu mfuko kabisa. Sawa?
Haya, shika naomba buku langu hilo.
Au sio? Nakumbuka machenji.
Naomba hilo hilo jamani.
Sasa zipo mbili hizi.
Haya, asante.
Hapo si fresh.
Haya.
Sabrina mwanangu, nimekusomesha shangazi yako mimi hapa kutoka shule ya msingi, sekondari mpaka chuo. Nikitegemea nitakuja kula matunda. Haya, matunda yenyewe ndo haya. Umekimbilia kwenda kuolewa, sikatai. Lakini kwa ndoa ipi? Kwa ndoa gani pale? Familia ijielewi, zumbukuku ulimwengu huko huku. Kwa mume gani naye? Mume hajulikani anauza ndizi, hajulikani anatembeza madafu. Eti una ndoa. Mwanangu, hebu jione ulivyozeeka. Yaani umezeeka, ndoa imekuzeesha, umezeeka Sabrina. Eh? Haya leo unakuja tena kila siku hapo, ukija ni shida. Mara 5,000 mwanangu, mara 10,000. Leo umenijia na 25,000. Nimechoka Sabrina. Ninachotaka kukwambia, wewe ukafuate mizigo yako huko, urudi hapa nyumbani.
Shangazi. Shangazi, unaniambia nikachukue kile kilichokuwa changu. Shangazi, ina maana hujui kama mimi nimeolewa? Eh? Na Mudrik hichi kipindi anachopitia kigumu ni cha kupita tu shangazi. Kwenye ndoa kunahitaji uvumilivu. Shangazi, usinifanyie hivyo.
Eti una ndoa. Una ndoa wewe? Kwa ndoa ipi Sabrina? Kwa ndoa ipi ambayo umeolewa mwanangu? Wameolewa watu kwenye nyadhifa zao, kwenye majumba ya kifahari ya maana. Wamerudi wako nyumbani. Wewe unasema umeolewa. Umeolewa kwa kitu gani? Umeolewa nini wewe? Wewe umeolewa nini? Haya mimi ambaye sijaolewa. Angalia maisha yangu. Wewe ni nini kinachokung'aniza huko? Umelogwa wewe? Nakuuliza umelogwa? Sasa basi, kama hutaki kunisikiliza, unaponyanyua miguu yako, hii miguu yako hii, hakikisha hapa hurudi. Yaani tokomea huko huko. Tokomea huko huko. Naomba nyanyuka uondoke.
Shangazi, mbona umefika mbali kiasi hicho? Eh? Wewe ndo mamangu, wewe ndo babangu. Nikipata matatizo nisipokuja hapa nitaenda wapi shangazi?
Ngonjera zako.
Shangazi,
Unajua sitaki ngonjera zako. Nyanyuka nenda, toka. Toka wende.
lakini shangazi,
Toka wende Sabrina, nenda. Tena uambie nitakuja huko. Na nikifika huko, nikija huko mimi wewe. Yaani nimekuwa benki sasa mimi. Kwa ndoa ipi? Mimi nikalisha ile familia kila
hivi Mudrik, ni maisha gani mimi naishi? Eh? Ni lini na mimi nitakaa nilipe kodi kama wengine wanavyolipa? Ni lini na mimi nitalipa bili ya maji na ya umeme? Mudrik mume wangu, mbona maisha magumu kila kukicha, eh? Natukana kwenye hii familia, fedha itaisha lini? Kila siku nakuombea kwa Mungu basi akujalia hata riziki ya kula na ya kuvaa, lakini inashindikana. Na mimi lini nitakaa nijitanue kama wanawake wenzangu, nivae nguo ninayoipenda, nile chakula ninachokitaka? Mudrik, ni maisha gani mimi naishi, eh?
Nimechoka matusi na fedheha za ndugu zako. Wifi kila siku ananinawa mimi, ananitukana. Kwa nini? Mume wangu kila siku namuombea na kuomba kwa Mungu akusaidie basi upate hata riziki ya kula tu na ya kuvaa, lakini inashindikana. Mudrik, wanaume wengine mbona wanatoka kwenda kutafuta riziki, wanapata wanawapelekea wake zao. Maisha yanazidi kuwa magumu kila kukicha, ndio hadi ulioniahidi. Bwana navumilia sana. Ukichoka sio hata niseme nini. Kila ukienda unarudi na riziki ya kula, tena inashindikana. Ndizi kila siku ya Mwenyezi Mungu. Ukirudi na hela kubwa 1000 2000. Nimechoka Mudrik. Nimechoka.
Unaenda wapi? Twende. Nimekusikia unajiliza. Mie, baby I love you, baby honey sweet, sijui vilipanda vikashuka. Sijasikia swala zima la pasi uliongelea hapa. Vipi bibi? Sio tu unakaa unajilizaliza tu.
Hebu taratibu kwanza. Mbona unaongea sana Hawa? Ongea kwa utaratibu ambao unaeleweka, nitakuelewa. Nasikia habari za pasi. Pasi imefanya kitu gani?